Kuanzia jana nafikiri asubuhi niliona mtandao fulani wa Instagram ya mtu anayeitwa Original Something ambaye alianza kupost picha, image, video zinazoonyesha mambo yasiyofaa juu yangu. Nilianza kuziona mapema sana asubuhi, nikaanza kuzifuatilia, na mara nyingi nina utaratibu wa kutosema mpaka nijue kuna nani nyuma yake. Mpaka nijue kuna nani nyuma yake. Kwa hiyo wakati ule lilitokea tatizo linalofanana na hili, nikakaa kidogo kimya bila kusema, kwa sababu huwezi kupigana na usiyemjua. Mimi ni mtu wa research. Kwa hiyo nikiona jambo lazima nifanye research kwanza, nione kwenye hiki kitu kuna nani nyuma yake. Sipigi aliye mbele, napiga aliye nyuma. Na hasa ndicho kilichonileta leo ni kujaribu kurudisha adabu fulani fulani ambayo, kwa sababu naona kama tunataka kuzoeana tena. Tulipeana heshima wakati fulani fulani, naona kama tunataka kuzoeana tena. Lakini kimsingi hiyo anaitwa Origin Instagram ilianza kurusha hivyo vitu, alafu baadaye nafikiri watu wengine wakaanza kurusha na kwenye WhatsApp na sehemu mbalimbali, ambazo kimsingi, hebu nikuelezee ukweli, hata kama tukio hili lingekuwa ni kweli, suppose ni tukio la mtu yuko chumbani na mkewe. Ndio maana watu wazima, mtu na mkewe wakitaka kulala huwa wanalala chumbani. Vile vyumba watoto hawaruhusiwi kufika kwa sababu vina mambo ya watu wazima. Na sio kwamba wazazi hawawapendi wale watoto, vina mambo ya watu wazima kiasi kwamba kwa wakati huo watoto hawaruhusiwi kuona. Ni desturi ya ubinadamu. Kwa hiyo ukimkuta mtu amerusha tukio la watu wazima walilokuwa wanafanya chumbani, nasema kama ingekuwa sawa, tukio la watu wazima walilokuwa wanafanya chumbani amelifanya lionekane hadharani na wote, lazima ujue mtu huyo nia yake si nzuri. Kwa hiyo ni conclusion kwanza kwamba nia ya mtu si nzuri, sababu hata kwenye sheria za nchi kuna image au kuna picha ambazo zinaruhusiwa kuonwa na watu wa umri fulani. Ni watu wa rika fulani tu, wa umri fulani tu wanaweza wakaona picha za aina fulani. Lakini hii imerushwa, imepelekwa kwenye WhatsApp, image ambazo zinaonwa na watu wenye marika tofauti tofauti. Na huyu anayefanya hivyo nia yake ni mbaya, kwa sababu anajua mimi nina mke, anajua mimi nina watoto wazima wenye miaka 20 na ambao wanaweza kuona hizo image anazoziportray kama image za baba yake, za baba yao. Anajua mimi nina zaidi ya makanisa 400 hapa nchini. Anajua nina zaidi ya makanisa 400 nje ya nchi. Anajua tu wiki tatu zilizopita nilikuwa Marekani, nimezunguka state zote Marekani kuambia watu habari za Yesu. Kwa hiyo lengo la mtu huyu haliwezi kuwa lengo zuri, ni lengo la character assassination. Ni lengo si tu la ni chafua, lakini ni lengo la ushetani. Na jambo hili nasema kama Mungu aishivyo halitafanikiwa katika jina la Yesu. Huwa ninaanza kwa maneno machache. Biblia inasema kwamba waovu hukimbia pasipo kufuatiwa na mtu, lakini wenye haki ni majasiri kama simba. Kwa miaka yote mimi mmeniona uovu huwa nakemea. Awe ni mfalme, awe ni waziri, awe ni nani, awe ni mbunge, awe ni huyu, huwa nakemea. Na kama ningekuwa nakemea nimefika huku nyuma, wale watu ambao tangu zamani huwa nawakemea na wao wangesema na wewe una hiki hapa. Umeona, tangu miaka kwa miaka, na nitaendelea na hiyo kazi.